Kwa hivyo yule ambaye tunamsaidia asubuhi ya leo ametuma ujumbe hapa Radio Jambo akisema Gidi na Ghost, mimi naitwa Shiro, naomba mnipatanishe na bwanangu, tulikosana. Namba yake ni anaitwa Morris. Okay, kwa hivyo Shiro, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Angalia simu yako kama inakereza ama inalia, na mara moja tuweze kusaidia. Na mbona simu yangu ina hang? Mbona mle?
Don't know.
Okay, ndio imekuja tena. Wacha nianze tena kwa sababu naona imehang. He? Haya msikilizaji, unajua ni mambo ya mitambo mitambo hapa, kwa hivyo dakika moja tu. Simu yangu inaleta mukshil kidogo tu. Acha tumalizane nayo ili tuone vile mambo itakuwa hapa. Okay. Ni kama nimeweka mtu on hold. Nani huyu ako on hold? Okay, haya wacha nimpigie simu na naomba Bi Shiro, ikiwa unatupata tafadhali hebu shika simu yetu mara moja tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Shiro, shika simu.
Mbona ikerezi?
Hello.
Hello. Hello.
Shiro, habari gani?
Nzuri sana.
Ni Gidi hapa na Ghost kutoka Radio Jambo.
Eh.
Tumepata SMS, ulikosana na bwana.
Eh.
Mlikosana lini?
Huko kuna mahali niko kwa map.
Uko kwa mata?
Eh, sinishuke tu dakika moja tuongee naye.
Okay, kwa hivyo tukupatie dakika moja ushuke.
Eh, dakika moja tu nishuke.
Haya, shuka basi, shuka basi, nakupatia dakika moja.
Eh,
Usikate simu eh.
sawa, shukisha. Shukisha.
Tunangojea Shiro ashuke. Alikuwa kwa mata.
Patia change yangu.
Apewe change. Naweza baki na change.
Hello.
Hello Shiro, unatupata?
Eh, nimeshuka.
Umeshuka eh?
Eh,
Sasa ulikosana na bwanako lini?
tulikosana eh. Mara ya mwisho kukuja nyumbani ilikuwa Machi mwisho.
Mwezi wa Machi ndio ilikuwa mara ya mwisho ya nyinyi kupatana.
Eh, kupatana.
Kwa hivyo alitoka nyumbani, yeye ndiye alitoka nyumbani akaenda zake.
Sasa alitoka nyumbani akaenda job. Mbeleni akiwa job, mi nilikuwa naenda mahali anafanyanga job, but yeye hakuwa ananionyesha mahali anakaanga, tulikuwa tunaenda kwa lodging.
Mlikuwa yaani hakuwa anakuonesha nyumba yake. Sasa mnakutana tu alafu mnaenda kwa lodging.
Alafu the following day mi narauka narudi job na yeye anaendelea na kazi yake.
Na sasa hii mlikuwa mmeoana ama mlikuwa tu wapenzi?
Tulikuwa tumeoana.
Mlikuwa mmeoana kivipi Shiro?
Unajua tulikuwa tunaishi pamoja, ni penye alipata job Embu. Saa ikapindi kwa mimi nakaanga Meru, tulikuwa tunaishi Meru na yeye akakoja job ilikuwa Meru. Saa akaenda Embu, penye alienda Embu saa unajua lazima niende kumtembelea yeye ama akuje. Sasa mwisho March ndio alikuja, lakini hapo mbele mimi ndio nilikuwa naenda, na sasa hivyo ndivyo kulikuwa kunafanyika.
Oh, kwa hivyo ukienda kumtembelea Embu, badala akupeleke mahali anaishi, anakupeleka kwa lodging. Sasa mnakaa pale mpaka asubuhi, alafu wewe unarudi job, yeye anaendelea na kazi na mambo yake pia.
Nikimuuliza kwa nini atafuti nyumba, ananiambia ati ni shughuli za kazi. Mara kuna mahali amedesign kupata nyumba yake, hataki huko town ndani, anataka mahali kuna parking, because yeye ni driver, akipata gari ya kazi mahali ataenda anapaki, si mahali hivyo hivyo. Mimi venye nafikiria ati atakomboa nyumba.
Kwa hivyo huo muda wote hakuwa na nyumba, ulithibitisha kwamba hakuwa na nyumba ama alikuwa anakudanganya hana nyumba, labda yuko nayo?
Mimi nafikiria anaweza kuwa na nyumba maybe ako na mwingine, ama mahali alikuwa anaishi ni mahali madriver uwanga wanashare nyumba. Mi si kuelewa venye kulikuwa nakuanga.
Ah, okay. Sasa baada ya kuondoka pale nyumbani, mmeweza kuwasiliana ama kuzungumza?
Tunaongeanga na yeye lakini si ile mambo ya kuongea, tunaongeanga mchana, niambia sijui niko busy.
Ikifika usiku kumpigia simu, simu yake iko off.
Okay, na mlikaa kwa uhusiano ama kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa miaka 11, hata tuko na watoto wawili.
Mko na watoto wawili eh? Miaka 11.
Miaka 11.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na 30.
Na yeye?
Ako na 31.
31 eh? Haya, kwa hivyo ungependa tumpigie simu usikie msimamo wake na mjue kama ako serious.
Kaa ako serious. Ama ni venye aliniacha tu akaenda huku akapata wengine akawa, ili mi nijue nijipange.
Haya, shikilia hapo kidogo, nampigia baada ya dakika moja, sawa?
Sawa.
Usikate simu eh. Haya basi, nampigia Morris simu nisikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo,
Please enter your complete PIN number.
kitengo cha patanisho, ambapo Shiro anasema alihamia Embu fanya kazi, lakini anapomtembelea anampeleka kwa lodging, awalali labda eneo ambapo amekomboa nyumba, na imesumbua Shiro sana.
Kwa nyumba.
Nashangaa kuna nini hapa. Akimuuliza nasema bado hajapata nyumba, si ndio? Halo, Bwana Morris.
Halo.
Habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Atredi Jambo.
Si unajua Radio Jambo?
Najua Redi Jambo.
Sasa kuna mwanadada ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia ni kama aelewi msimamo wako iko vipi.
Aha. Aha.
Sasa angependa kuzungumza na wewe.
Ako wapi saa hii?
Yuko hapa Shiro.
Yes.
Ongea na Morris.
Hello my dear.
Ah, mzuri sana.
Habari yako?
Mzuri.
Mbona ulitoroka nyumbani?
Eh?
Mbona ulitoroka nyumbani ukiamua kukuja unaenda kwenu?
Si ni kazi tu.
Kazi ya nini unapata nafasi ya kwenda kwa mamako na kuku ukuji kuona hata watoto?
Eh? Sina kujanga.
Upati nafasi ya ulikuja lini? Ulikuja mara ya mwisho Machi, na niambianga unakuja, mara nasikia uko kwenu Kirinyaga.
Kazi ndio imeshikana.
Umeshikana aje na unaendanga kwenu?
Eh? Nilienda tu siku moja nikarudi.
Unaendanga sio siku moja ukakuja huku.
Eh?
Sio siku moja.
Wewe ni eh?
Si ungekuja huku. Sasa niambia unakuja, watoto wanakugoja. Alafu the following day niuliza kwani tabia kukuja, nikamwambia kukuja, alafu uko kwenu.
Hapana, niliitwa huko nyumbani.
Ai, hapana, hiyo mambo yako mi hapana. Mi nataka uniambie tu ukweli kama tuko pamoja ama hatuko pamoja.
Nilikwambia juzi wewe ni kazi imenifunga, kwani ni nini?
Ay, hata kama ni kazi, kwani huyo mburuzi amekuajiri kiwanga anaenda hata yeye off? Mbona hataki kupea off hata ukuje uone watoto?
Wewe ningojea nitakuja.
Okay, Morris.
Utakuja lini?
Yes.
Mke wako anasononeka, anashangaa kutoka Machi, mwezi wa Machi hujarudi nyumbani ndugu yangu bana.
Aha.
Na watoto wanakutamani pale, wanakungojea, na anasikia tu oh, mara umeenda Kirinyaga haujafika nyumbani.
Ah. Mwambie nitakuja.
Ha?
Nitakuja, shughuli mingi.
Na hii shughuli ni shughuli gani mpaka unasahau familia yako bwana Morris? Ni shughuli gani hii?
Unajua mambo ya driver ni mambo mingi sana. Mara naenda mbali mbali.
Oh, mambo unaendesha magari gani?
Naendesanga basi.
Mabasi eh?
Ah.
Oh, za kuelekea wapi?
Nairobi.
Kutoka wapi?
Naenda Eldoret. Narudi mpaka Saidi za Meru.
Oh, Eldoret mpaka Meru.
Ah.
Kwa hivyo upati nafasi ya kujumuika na familia yako.
Kweli.
Ah, ndugu yangu bana. Na hapo Embu hujapata nyumba ama unaishi wapi?
Nyumba nimepata.
Kwa hivyo una nyumba.
Ah.
Na bona Shiro akikuja kukutembelea unampeleka kwa lodging?
Bana, simpelekangi huko.
Bona hujaimpeleka kwa nyumba yako hiyo nyumba unaishi?
Ah?
Bona hujaimpeleka kwa hiyo nyumba yako?
Nitampeleka.
Utampeleka lini na amengoja kutoka March ndugu yangu bana?
Hmm?
Utampeleka lini?
Mwambie ajipange nitampeleka.
Sasa Morris jamani, uko serious kweli? Kwa sababu huyu mwanamke anateseka bana.
Najua.
Hata kumtembelea siku moja jamani, hata kama ni kazi.
Mwambie nitakuja weekend.
Hii weekend.
Ah, lazima.
Okay, Shiro anasema nakuja hii weekend, unasemaje hapo?
Hivyo ndivyo anasemanga na kujangi, anasema ameshikana. Sema anakuja weekend tunamungoja. Simu yake anaweka off. Ukimpigia.
Morris, unatupatia hakikisho kwamba utakuwa nyumbani weekend.
Yes. Weekend.
Unajua unasikizwa na watu milioni 10. Hii ni Radio Jambo.
Eh?
Unajua unasikizwa na watu milioni 10.
Najua nasikizwa na watu milioni 10. Hiyo najua.
Kwa hivyo tafadhali usidanganye, tafadhali anza kurudi nyumbani.
Sawa sawa.
Ama unataka mke wako aanze pia kuenda kando kando?
Haya, hapana.
Na asikie vile umesema hapana, unampenda.
Sana.
Unampenda sana eh?
Eh.
Kama unampenda ndugu yangu, hakikisha kwamba uko karibu na yeye, tembelea watoto, rudi nyumbani. Hata kama kazi imeshikana namna gani, tafuta nafasi ndugu yangu, ukae na familia yako.
Okay.
Ni sawa hivyo?
Hiyo sawa.
Haya, hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho. Twende kazi.
My dear.
Yes.
Pia mimi nakupenda, ni vile tu nimeshikana. Sawa sawa.
Yeah.
Okay, Shiro, ungependa kumwambia nini maneno ya mwisho tukimaliza?
My dear,
Yes.
mimi nakupenda sana. Wewe ndiye baba watoto wangu.
Mhm.
Tufanye hiyo mambo ya tenga tenga. Mimi nakupenda tu nakutamani.
Sawa sawa, pia mimi nitakuja weekend.
Wewe Morris, umesikia vile umeambiwa?
Nimesikia.
Uachane na mambo ya kuchenga chenga ama usianze mambo ya kuchenga chenga na mke wako anakumiss, anakutamani.
Okay. Nimesikia.
Umesikia vile umeambiwa unatamaniwa?
Sana.
Anakutamani. Kwa hivyo fika nyumbani mara moja kwa mke wako.
Okay.
Usianze ukora hapa ndugu yangu, sawa?
Sawa sawa.
Shiro, umeridhika sasa?
Yes. Niko sawa Ngiti.
Uko sawa, umetulia eh? Kwa hivyo
Lakini akikataa kukuja mimi nitakwambia.
akikataa kuja tuma SMS mara moja na nitakuwa na deal na yeye. Hata hiyo gari nitasimamisha kwa barabara.
Sawa.
Haya basi. We Morris, asante sana ndugu yangu kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Yes. Pia mimi nimeshukuru.
Lakini hakikisha umerudi nyumbani weekend, sawa?
Okay.
Haya, asanteni sana na Mungu awabariki.
Ah, thank you.